Baada ya kufanya show ndefu na kali sana kwenye show ya Homa ya TVE, Aslay niko naye leo kwenye exclusive interview. Mimi ni Danzo, yo Mr. Update. Aslay, inakuaje?
Fresh, niambie mzee.
Shwari, mission yaje?
Tunamshukuru Mungu.
Kwanza umekuwa ni mtu adimu sana, ngumu sana kupatikana kwa ajili ya interview, labda business nyingine
Amna, kwanza corona hii tumeambiwa tukae nyumbani, si unajua? Kwa sababu before corona ulikuwa nipate?
before corona pia.
Ah, basi labda mioshe kazi kazi tu. Yeah.
Kwanza hongera kwa sababu track zako zinafanya vizuri sana, hata hii track latest kabisa iko vizuri sana ya Mchupuko, but mimi nilikuwa nakutafuta tangu before kule umeachia album na vitu kaa hiyo. Ilikuwa ni EP ila ngoma nyingi sana, tatizo mpaka tunahisi ni album. Tuanzie kwenye EP kwa sababu uliachia mute mute hivyo ukitaka kuipromote kiasi hicho ambacho watu wengi wanahisi ungepromote. Sababu ilikuwa ni nini?
Ah, cha kwanza naambia mashabiki zangu wajiandae katika mwezi wa 6 au wa 7 natoa album. Kwa hiyo kitu ambacho labda kuipromote nimeipromote sana, lakini nilienda Nairobi nikafanya media tour. Hapa Tanzania pia Boomplay yenyewe alisimamia vizuri kwenye kuipromote, ndio maana hata viewers wake sio wadogo ukiangalia Boomplay. Ukiangalia hata katika chat za wasanii wanafanya vizuri, na mimi nipo. Kwa hiyo imepromotiwa vizuri. Kwa mashabiki zangu nafikiri labda kuna baadhi labda ndio wasiojua kama nimepromote vizuri, lakini baadhi ya mashabiki wangu wengi wanajua nimepromote. Yeah.
Mimi nilivyokuwa nafuatilia nilikuwa naambiwa EP ni ngoma yani zisizidi 8, lakini EP yako ina ngoma 9.
Wewe unanijua mimi mzee.
Na kwa record nadhani wewe ndo unakuwa msanii wa kwanza Tanzania kuwa na EP yenye ngoma nyingi.
Mimi mwenzio kama nina ngoma nyingi sitaki zikae. Na nitaka niziweke 12 lakini akasema huko naharibu. Kwa hiyo hizo 9 zinatosha. Kwa hiyo sio mbaya, mimi napenda sana, mimi sipendi nifiche kitu ndani afu kikiwa kizuri, napenda nikitoe. Yeah.
Sema tutoke kidogo kwenye muziki. Baada ya hapo kukawa kuna stories nyingi sana kuhusiana na Aslay. Mimi nataka nikuulize kuhusiana na Aslay peke yake. Haukupata nafasi kabisa ya kuziongelea hizi story. Ya kwanza, wakati unaachia ngoma yako ya Chuki, kulikuwa kuna maswali mengi sana. Kwa nini Aslay ameachia ile track? Mbona imekuwa ina ujumbe mzito sana? Pengine leo inaweza kuwa first time unatuambia nini ilikuwa historia nyuma ya ile ngoma.
Mimi mzee naimba, na kwenye kuimba siangalii nitaimba idea gani. Idea inakuja kichwani hiyo inafanya. Alafu vitu ninavyoimba vya either kinitokee mimi au kimtokee mtu mwingine. Chuki zipo hata maofisini, masehemu nyingine yote, yani hata wewe unapofanya kazi kuna chuki pia. Kwa hiyo chuki nimewakilisha tu kitu cha kinaitwa chuki. Kwamba chuki ipo kila sehemu, lakini sijaimba chuki kwa sababu eti nimemwimba mtu fulani. No, mimi sina muziki huo. Hata siku moja. Na wanaonifuatilia mzuri, mimi nina miaka 9 kwenye muziki. Sija hata siku moja kuimba mafumbo kumuimba mtu. Yeah.
Kulikuwa kuna stories za kwamba labda pengine Aslay anahisi anarogwa kwenye muziki wake, au kuna washikaji wanamfanyia fitna kumpotezea deals na nini.
No, mzee, mimi siamini katika kuroga katika muziki wangu. Mimi ndio maana nakwambia nina miaka 9 kwenye muziki. Yaani hakuna kipya kwenye muziki. Nyie mmenifuatilia mimi niko mdogo mpaka sasa hivi nilivyoanza. Nimeanza nikawa naenda kusoma kwa mama, nikaja na ya moto, nikaja mimi mwenyewe. Kwa hiyo naujua muziki vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema eti mimi labda sometimes upepo unakataa, siwezi nikasema upepo unakataa eti nimerogwa. No. Mimi nitafanya kile ambacho naona napenda kufanya. Siwezi kumlaumu mtu wala kumshutumu mtu hata siku moja. Kwa hiyo nimeimba chuki kwa kusema tu chuki ipo. Chuki ipo kila sehemu. Na vitu hivyo wameanza kuimba kina Marijani huko. Wazee wetu wameimba nyimbo kama hizi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Yeah.
Zikatokea stories nyingi sana. Kwanza umekuwa mtu wa kuweka kimya sana maisha yako ya nje ya muziki. Ukapata mtoto hakuna aliyekuwa anafahamu. Ulikuwa kwenye mahusiano hakuna aliyefahamu, mpaka zilipoanza kusambaa stories za kwamba umempiga yule mwanamke na nini, ukaingia Instagram ukakanusha zile taarifa. Mimi nilikuwa nataka nijue kwanza kwa nini umeamua kuchagua aina hiyo ya maisha.
Sio kila kitu mpaka mtu ajue. Yaani kila mtu ajue ni kitu chako kila kitu. Shabiki kama shabiki anapaswa kujua vitu vyangu, lakini sio vya ndani kabisa. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu lazima nifanye private maisha yangu. Kwa sababu mtu ukitaka kunijua sana inabidi unifuate mpaka chooni wakati naoga. Kitu hakiwezekani. Kwa hiyo nimechagua tu lifestyle ile. Siwezi kubadilika, ndio nipo hivyo. Ukitaka kujua mambo yangu ya muziki na vitu vyangu vya muziki, nitakudhihirishia uvione. Yeah, hivyo.
Mashabiki walitamani kusikia neno la Aslay baada ya kuandika. Nini ulikuwa unatamani kusema kuhusiana na ile situation ya stories za kwamba ulimpiga mpenzi wako akathibitisha, baadaye akakanusha, kwa kuna yani contradiction kwa mashabiki?
Mimi kwanza naweza kuambia mashabiki sio kila wanachokiona au kukisikia wakakipitisha. Ndio maana sometimes mimi napenda kuwa private kwa sababu naogopa vitu kama hivi. Mimi ni mtu ambaye nyimbo zangu nyingi zinawahusu sana wanawake. Nyimbo zangu nyingi zinawagusa wanawake. Kwa hiyo mimi siwezi eti leo nikakaa chini au nikakaa nikampiga mwanamke. Yule mzazi mwenzangu nimezaa naye, tulikorofishana vitu vidogo. Na nishaviongea nafikiri hata huko YouTube vipo watu wameona. Kwa hiyo kwenye kukorofishana maneno yeye alipanic afanya vitu kama vile. Na alikuwa na rafiki zake alimshawishi, lakini mwisho wa siku naye aliomba msamaha, akaniomba msamaha, maisha yanaendelea. Yeah.
Upo naye bado?
Sipo naye mahusiano lakini tunalea mtoto. Yeah.
Sasa hivi tuko na track ambayo inafanya vizuri sana. Track ya Mchupuko. Kwanza ni ka historia fulani hivi watu hawakukategemea sana, inafanya vizuri sana. Inapatikana kwenye Play Store, I mean kwenye digital platform zote.
Yeah, zote zinapatikana. Yeah.
Imekuja Apple Music sasa hivi.
Ni kitu kikubwa sana kwenye game yetu. Nini cha kusema?
Kikubwa kila kinachokuja inabidi tukifuatilia sisi kama wasanii, kwa sababu mwisho wa siku muziki unatupa hela, inabidi tuheshimu. Kwa hiyo tutafanya kile chochote ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye muziki huo. Kwa hiyo tunaiheshimu Apple Music, tutafanya kila kitu kiendelee.
Maswali mawili ya kumalizia. Baada ya Mchepuko nini kinafuata?
Baada ya Mchepuko kuna ngoma kibao, kuna ngoma nimefanya Maua Sama. Yaani kuna collab nyingi zinakuja. Kwa hiyo mashabiki tuwategemee nyimbo nzuri. Yeah.
EP yako umesema, I mean album inatoka mwezi wa 6, ina ngoma ngapi?
Mwezi wa 6 au wa 7.
Ina ngoma ngapi?
Ngoma 16.
Umeshaipa jina tayari?
Bado sijaipa jina. Yeah.
Collabos?
Collab zipo lakini siwezi nikazitaja. Yeah.
Chochote cha kumalizia kuambia mashabiki?
Chochote cha kuambia mashabiki nawapenda, waendelee kunisupport toka mwanzo wananisupport mpaka hapa nilipofikia, nawashukuru sana. Nawapenda sana.
Sema wewe unapatikana mwanangu. Asante sana kwa time yako.
Sijali mwanangu, nitapatikana. Mimi nashukuru.